Sisi leo tunatoa maoni ya Chadema kuhusiana na maelezo ambayo yalitolewa bungeni kabla ya kwanza wa bunge la bajeti ambalo limeanza leo. Walikaa bunge zima kama kamati ya bajeti ambapo walipokea maelezo kutoka kwa waziri wa fedha ndugu Mwigulu Nchemba kuhusiana na ukomo wa bajeti ijayo ya mwaka 2024 na 25. Lakini pia walipata maelezo kutoka kwa waziri wa mipango Profesa Kitila Mkumbo kuhusiana na mipango ya serikali ambayo inatarajiwa kuwepo kwenye bajeti ambayo inaanza siku ya leo. Kwa hiyo kwa kuanzia nitafanya tu labda utangulizi wa nini walikizungumza bungeni. Then tutakwenda kuzungumzia utekelezaji wa bajeti hii ambayo inaisha Juni mwaka huu, kwa sababu kama nilivyosema leo wameanza bajeti kujadili bajeti ya mwakani ambayo itaanza Julai mpaka Juni mwakani. Hiki ambacho tutakachozungumza ni utekelezaji wa bajeti ya mwaka jana Julai mpaka Disemba, kwa maana miezi 6 ya nusu ya mwaka uliopita huu wa fedha ambao tunao mpaka Juni. Sasa akisoma mapendekezo ya mfumo wa bajeti, Waziri Mwigulu alisema kwamba yameandaliwa kwa kuzingatia mwenendo halisi wa utekelezaji wa bajeti ya kipindi cha Julai mwaka 2023 hadi Januari mwaka 2024. Akasema kwamba hususan katika mwenendo wa upatikanaji wa mapato kutoka katika vyanzo vya ndani na vya nje, pamoja na kuangalia matukio muhimu ambayo yanakuja mbele huko tunakokwenda, ambapo ni uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 ambao utafanyika Novemba mwaka huu, maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwakani 2025, ujenzi na ukarabati wa viwanja kwa ajili ya michuano ya mpira wa miguu ya AFCON ya mwaka 2027. Kwa maana kama mnavyojua Tanzania, nchi za Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya na Uganda tumekabidhiwa nini jukumu la kuandaa michuano ya mataifa ya Afrika mwaka 2027. And then akazungumzia pia kwamba ukomo huo utaangalia ugharamiaji halisi wa miradi ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa mradi wa reli kwa kiwango cha kimataifa ambao ni standard gauge ambao tunajua hiyo SGR, na wote mnajua zile route ambazo zimesainiwa ya Tabora kwenda Kigoma, kuna ya Isaka kwenda Mwanza bado au zinaendelea na ujenzi. Then akazungumzia pia utekelezaji wa bwawa la Mwalimu Nyerere la megawati 2115 pamoja na matumizi mengineyo ya kiserikali ikiwemo ulipaji wa mishahara ya watumishi. Sasa akaendelea akasema bajeti ijayo hii ambayo anaanza kujadili leo tarehe 2 mwezi wa 4, anasema ni ya 4 katika utekelezaji wa mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa ya miaka mitano mitano, kwa maana kwamba walianza na bajeti ya 21 22 kwenda mpaka 20. Sasa akasema kwamba malengo au dhima ya bajeti hii ambayo inaanza kujadiliwa leo ni kujenga uchumi shindani na viwanda kwa maendeleo ya watu. Kwa hiyo yale yote ambayo tutakwenda kuyajadili baadaye tutajikita humo kwamba je, hiyo dhima inayosemwa ya kujenga uchumi shindani na viwanda kwa maendeleo ya watu yamewekwa kweli? Tutaenda kuyachambua. Kwa hiyo anasema kwamba utekelezaji wa bajeti ya mwaka 2024/25 utajumlisha ukamilishaji wa miradi ya kipaumbele ambayo ni ya kimkakati ambayo utekelezaji wake haujakamilika, na akasema wanategemea kutumia jumla ya trilioni 49 na bilioni 300. Wanategemea iwe ni ya trilioni 49 na bilioni 345 ambazo zinatarajiwa kukusanywa na kutumika. Na anasema katika kiasi hicho jumla ya trilioni 34 na bilioni 600 zitatokana na mapato ya ndani, kwa maana kwamba trilioni 34 ukitoa 49, kwa trilioni 15 ndizo ambazo zitakuwa za misaada na mikopo. Trilioni 34 zitakuwa na mapato ya ndani. Kwa hiyo akafafanua zaidi akaenda kwamba okay, trilioni 5 zitakuwa misaada na mikopo nafuu kutoka kwa washirika wa maendeleo. Shilingi trilioni 9 ni mikopo ya ndani na ya nje yenye masharti nafuu, na matumizi kama nilivyosema yatakuwa hayo ya trilioni 49, na katika hayo matumizi akafafanua tu kwa ufupi kwamba trilioni 33 katika trilioni 49 zitakuwa ni matumizi ya kawaida, na trilioni 15 zitakuwa ni matumizi ya maendeleo. Sasa kwa kuanzia tu hapa kwenye hii summary ndogo hapa mtaona ndugu waandishi kwamba kama makusanyo ya ndani yanatarajiwa kuwa trilioni 34 na matumizi yanatarajiwa kuwa trilioni 49. Tumezungumza kwamba kuna hapo tofauti ya trilioni 15. Tofauti trilioni 15 ni hela ambazo tunategemea zitoke nje na misaada na mikopo.
Na ukienda kwenye summary ya matumizi inakuambia kwamba matumizi ya kawaida yatakuwa trilioni 33 na matumizi ya maendeleo yatakuwa trilioni 15.7. Kwa hiyo kwa hali tu ya kawaida inakuonyesha kwamba maendeleo yote ambayo tunaenda kuyategemea yatokee ndani ya hii bajeti ambayo inakujadiliwa leo yatategemea fedha za nini? Za nje na mikopo. Hatujatenga hata senti 5 yetu moja kutoka kwenye vyanzo vyetu nini vya ndani kwenda kwenye maendeleo. Kwa maana hiyo ni kwamba hela yote ambayo inaenda kukusanywa kwenye bajeti ambayo inazungumziwa leo itakuwa ni hela ya kwenda kula tu, ni hela kuweka hela mdomoni, ni hela kwenda kwenye matumizi ya kawaida, kwa sababu ya hiyo naksi ambayo tunaiona hapo kwamba watakusanya trilioni 33 kutoka ndani au 33.5, lakini wanategemea kupata nje trilioni 15.7. Na hapo hapo kwenye maendeleo zimetengwa trilioni 15. Kwa hiyo maendeleo yote kama ambavyo baadaye nitaenda kuonyesha jedwali yanategemea fedha za kutoka nje. Sasa kabla hatujaenda kuichambua vizuri hiyo bajeti na mipango ijayo, labda tupitie kwa ufupi sana utekelezaji wa bajeti ya 23/24. Na hapa kama alivyosema waziri mwenyewe bungeni, alisema wamechukua ya miezi 7, kwa maana kwamba Julai mpaka Januari. Anasema kwamba katika bajeti iliyoidhinishwa na bunge Julai mwaka jana ambayo ilikuwa ni ya trilioni 44, na kwa maana hiyo ndugu waandishi mtaona kwamba tunazungumzia trilioni 44 ndizo za bajeti ambayo tunaenda kuimaliza Juni, kwamba ndio zitakusanywa na kutumika, na tunategemea kuongeza trilioni 5 zifika 49 ili kupata bajeti mpya ya huu mwaka unaofuata. Kwa hiyo anasema wanategemea kukusanya trilioni 44, na katika hizo trilioni 29 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na trilioni 15 ni kwa ajili ya matumizi ya maendeleo. Kwa hiyo kiini macho kingine hapa ndugu waandishi mtaona kwamba bajeti ya maendeleo bado haifanyaji, haiongezeki popote katika hali tu ya analysis ya kawaida. Kwa hiyo hizi namba na ningependa sana wale ambao watakuja na maswali, hizi namba zote tunazosoma hapa zina analysis, zina ufafanuzi wake wa kiuchumi, zinaathiri ziti maisha yetu, tutakuja kuziangalia. Kwa hiyo utaona katika bajeti hii ambayo tunaizungumzia saizi zilitengwa trilioni 15.2 kwa ajili ya maendeleo. Bajeti mpya ambayo tunaizungumzia bado tuko kwenye trilioni 15, na kama nilivyosema zote zinategemea zitoke wapi? Zitoke nje. Sasa serikali inatarajia kukusanya na kutumia jumla ya trilioni 26 katika kipindi anasema trilioni 26 katika kipindi cha hiyo miezi 7, lakini serikali katika kipindi cha miezi 7 bajeti ilikuwa trilioni 26, lakini wamekusanya trilioni 24.9. Anasema sawa na asilimia 96. Kwa hiyo na akaenda mbali anasema kuna mafanikio ya utekelezaji wa bajeti katika kipindi hicho cha miezi 7, ambapo mafanikio sasa tuende tuyasome hapa, nitasoma machache kwa sababu kama nilivyosema hii ripoti alishaisoma bungeni. Anasema fanikio la kwanza ni kuwezesha malipo ya mishahara ya watumishi. Kwa hiyo kama mnaona ndugu zangu ni kwamba kuwalipa watumishi wa serikali kwetu ni inaonekana ni fanikio, wakati ni matumizi ya kwenda nini, hela kwenda mdomoni. Anasema la pili ni kuwezesha kugharamia deni la serikali kadri linavyoiva. Na nitasoma kwa sababu hapa hii table baadaye. Ukienda kwenye jedwali ambayo alikuwa ameweka, anasema katika kipindi cha miezi 7 deni la taifa ambalo walitakiwa kulilipa ilikuwa ni trilioni 5.8 au trilioni 5 na bilioni 811, lakini wamefanikiwa kulipa trilioni 5 na bilioni 815 ambayo sasa na asilimia 100.1. Kwa hiyo kwa wenzetu au tuseme kwa Chama cha Mapinduzi na serikali yake, kulilipa hili deni la taifa pia ni sehemu ya nini ya mafanikio. Lingine akasema ni kuendeleza na utekelezaji wa miradi ya kimkakati ikiwemo SGR na Bwawa la Nyerere kama nilivyosema mwanzo, na pia kuhamisha makazi ya serikali kwenye mji wa Mtumba kule Dodoma. Lingine akasema wameendelea kuimarisha utoaji wa huduma za kijamii hususani maji, afya na elimu ambazo kwa nusu mwaka kwa kipindi hicho zilitumika zaidi ya trilioni 8, karibia trilioni 8 zimetumika kwenye huduma za kijamii. Na kwa maana hiyo ndugu